Inasadikika kuwa mwandishi wa kitabu hiki ni Nabii Ezekiel mwenyewe, na tunasoma maandiko haya katika kitabu kile cha Ezekiel ule mlango wa kwanza mstari ule wa 3. Na hii inatupa kuamini kabisa kuwa mwandishi wa kitabu hiki alikuwa ni Ezekiel mwenyewe, ambapo inakadiriwa huenda kiliandikwa mnamo mwaka 593 hadi mwaka 565 kabla ya Kristo, wakati wa utumwa wa Babeli kwa Wayahudi. Ezekiel alihudumu kwa kizazi chake ambacho kilikuwa kinazidi kutenda dhambi na kutamaushwa kabisa. Kwa njia ya huduma yake ya kinabii alijaribu kuwaleta katika toba ya haraka na kwa kujiamini katika siku zijazo. Alifundisha kwamba moja, hata katika kushindwa na kukata tamaa, watu wa Mungu wana haja ya kuthibitisha ukuu wa Mungu. Neno la Mungu kamwe halishindwi. Mungu yupo na anaweza kuabudiwa mahali popote. Mbili, hata katika kushindwa na kukata tamaa, watu wa Mungu wana haja ya kuthibitisha ukuu wa Mungu. Neno la Mungu kamwe halishindwi. Mungu yupo na anaweza kuabudiwa mahali popote. Watu lazima wamtii Mungu ikiwa wanatarajia kupokea baraka, na ufalme wa Mungu utakuja. Nabii Ezekiel aliandika mafundisho tofauti tofauti ambayo yanadumu mpaka leo kwa vile Mungu alivyomtuma. Hebu tupitie katika baadhi ya mistari ya kitabu cha Ezekiel. Tukisoma katika Ezekiel ule mlango wa 2 mstari wa 3 mpaka wa 6, Biblia inasema, nabii ameandika hivi: akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi walioniasi mimi. Wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawatasikia, au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kwamba nabii amekuwako miongoni mwao. Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiwaogope maneno yao. Ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Lakini katika Ezekieli ule mlango wa 33 mstari wa 11 tunakutana na maneno haya: waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agahiri mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gahirini, gahirini, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Ni kwa jinsi gani unaweza kukabiliana na dunia ambayo imepotozwa? Ezekiel alitazamia kuanza huduma ya maisha yake kama kuhani katika umri wa miaka 30. Aling'olewa kutoka nchi yake na kupelekwa Babeli katika umri wa miaka 25. Kwa miaka 5 aliteseka katika kukata tamaa. Katika umri wa miaka 30 maono makuu ya utukufu wa Bwana yalimtawala katika Babeli. Kuhani ama nabii aligundua Mungu hakukandamizwa kwa shutuma za nchi asili ya Ezekiel. Badala yake yeye ni Mungu mwenye haki anayeamua na kudhibiti watu na mataifa. Katika Babeli Mungu alimpa Ezekiel neno lake kwa watu. Uzoefu wa wito wake walimbadilisha Ezekiel. Yeye akawa mcha wa kujitolea kwa neno la Mungu. Alitambua kuwa hakuwa na kitu binafsi kwa kusaidia mateka katika hali yao ya uchungu, lakini alishawishika neno la Mungu lilizungumza na hali zao na litawapa ushindi. Ezekiel alitumia mbinu mbalimbali kufikisha neno la Mungu kwa watu wake. Yeye alitumia sanaa katika kuchora picha ya Yerusalemu.
Na hapa ndipo tunapokuja kugundua ya kwamba kumbe Mungu huwa anaweka vipawa mbalimbali ndani yetu ili kuweza kumtukuza. Yupo ambaye ni mpiga vyombo lakini bado atafanya kazi ya Mungu. Yupo ambaye ni mchoraji lakini atafanya kazi ya Mungu. Ezekiel anamtukuza Mungu ama anaeneza neno la Mungu kwa njia ya kuchora ama uchoraji wa picha ya Yerusalemu. Hatua za mifano na mwenendo usio wa kawaida ili kupata nadhari yao. Yeye alikata nywele zake na ndevu kuonyesha kile Mungu atafanya kwa Yerusalemu na wakazi wake. Hadi kufikia hapo tumeweza kusikia stori fupi ya kitabu cha Ezekiel ama nabii Ezekiel. Hii ni tafakari ya Biblia. Karibu katika kipindi kijacho. Asante.